Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Ni wakati mwafaka sasa wa kuingia katika jukwaa la afya, tukiwa tunaangazia masala ya afya, jinsi gani ambavyo tunaweza kuimarisha afya zetu, na ni kutokana na msimu ambao tuko kwa sasa, msimu wa baridi. Magonjwa ni mengi yanaenea kila upande, ndio maana tukawaleta wataalam ndani ya studio watueleze, je, ni magonjwa yapi ambayo yanakithiri katika msimu huu, vipi tunaweza kujikinga na vipi tunaweza kuyadhibiti iwapo tayari tumepata maambukizi ya magonjwa kama yale. Na wageni wangu ndani ya studio hii leo naye Felix Ntongai ambaye ni mtaalamu wa lishe, karibu sana kwenye studio.
Asante.
Na upande ule mwingine naye Daktari Onsongo Boniface kutoka Equity Afya Kitengela, karibu sana daktari.
Asante Mwanamisi.
Naam, daktari, nitaanza na wewe. Manake tukizungumzia magonjwa yanayokithiri wakati wa msimu wa baridi, kuna mengine ambayo huenda sio, lakini watu wakayafananisha kwamba pia yanakithiri wakati huu. Sasa kulingana na utaalam, ni magonjwa gani ambayo mtu anafaa awe anaangalia kwamba magonjwa kama haya kuna uwezekano mkubwa yakamwathiri mtu wakati hali ya hewa inabadilika na kuwa baridi?
Asante sana Mwanamisi. Wakati wa msimu wa baridi kuna magonjwa mengi tofauti ambayo yanakithiri zaidi na kuna sababu ambazo tutaweza kuzitaja, lakini on top of the list inakuwa ya kwanza ni respiratory diseases. Haya ni magonjwa ambayo yana affect ile sehemu ya kupumua, na hapo sana sana tunaongelea magonjwa mawili ndio yamekithiri zaidi wakati wa baridi. Moja wao ni ile common cold, tunasema mafua ya kawaida. Kwa hivyo huwa yanakuwa very common msimu huu, na ni kwa sababu ya ile dryness ambayo tutaweza kuangalia mbona zinaongezeka zaidi. Ya pili ni flu ambayo pia inaitwa influenza. Hii ni very common in this season kwa sababu ya how the immunity ya mwili inafanya kazi. Jambo la pili, ukitoka sehemu ile ya kupumua, kuna sehemu tunasema digestive system. Hapa kuna virus ambayo ni very common msimu huu inaitwa norovirus. Tutaiangazia kwa undani ya kwamba virus hii wakati pia inaitwa winter vomiting bug, ni kumaanisha wakati wa baridi ndio inakithiri zaidi na inafanya watu wanakuwa na ile kutabika, wanakuwa na diarrhea na hiyo inakuja wakati sana wa baridi. Tuko na mambo na dry skin, kwa hivyo ni ngozi inakauka kabisa, na pia hiyo ni kwa sababu ya ile dryness ya environment, unapata watu wanakuwa na shida ya ngozi. Na watu wengi zaidi wakati huu pia wale wako na shida na joints, tuseme arthritis. Wakati utapata ya kwamba wanaonyesha symptoms zile kwa undani zaidi. So unapata wanakuwa na joint pains, magoti, wanakuwa na joint pains kwa different joints kwa mwili, na hiyo inaletwa zaidi kwa sababu inaonekana muda huu. Na nikirudi kule juu kwa respiratory, kuna ile si common sana but pia inakithiri, na nimeona kwa mtandao siku chache hivi watu wamefariki wengi, pneumonia na bronchitis. Hizo ni zile tunaziita lower respiratory infections. Na tutaweza kuona kwa nini inakithiri zaidi wakati huu. Ni kwa sababu ukiwa na infection upande wa juu wa kupumua na isipotibiwa mapema, inaweza teremka upande wa chini wa kupumua, ile tunasema kuanzia bronchus hadi kwa lungs, na hiyo ndio inaleta pneumonia ambayo imeua watu wengi sana. Umeona mtandao, very sad news, watu vijana wadogo wanakufa katika hospitali kwa sababu ya pneumonia. Kwa hivyo magonjwa yamekithiri zaidi na tutaweza kuangalia mbona yanakithiri wakati wa msimu wa baridi.
Sasa daktari, ni kina nani ambao wako katika hatari ya kupata magonjwa kama haya msimu huu? Manake kuna wengine mtu yeye hata ukapita msimu gani ukaenda gani, kushikwa na homa yeye ni nadra, hata mafua pia hapati. Sasa ni watu gani ambao wako katika hatari ya kupata baadhi ya haya magonjwa ambao?
Ni kweli kuna wale watu najua wengi wanasema mimi hata ukinieka mahali kuna homa ukinifanyia hivi siwezi kuwa na shida. Nakubali kuna watu wako na hiyo fikra, but nataka niseme kila mtu ako in danger wakati huu msimu wa baridi, lakini kuna wale wako in danger zaidi, na hao sana sana ni watoto wadogo, kwa sababu kinga ama ile tunasema immunity yao inaendelea kukomaa. Kwa hivyo na pia kwa sababu wanaenda shule, wanacheza na watoto wengine, kiwango chao cha interaction tu wenye wako na ugonjwa iko hali ya juu. Kwa hivyo watoto sana sana ni watu wa kuangazia zaidi msimu huu. Watu wa pili ni wale wako na ile inaitwa immunity imeenda chini, immunocompromised state, ama kinga chao kiko chini, Mwanamisi. Kwa hivyo vikundi hivi viwili ni watu wa kuangaziwa zaidi, na pia of course watu walio na immunity iko chini utapata sana sana umri pia ukienda, tukizidi kukomaa, Tukipata magonjwa yale yanaitwa lifestyle diseases kama diabetes, hypertension, inatuweka katika ule uwezekano wa kupata infections kwa zaidi. Kwa hivyo utapata msimu wa baridi wale watu wako na immunity iko chini, virusi vya ukimwi, mambo na HIV, diabetes, hypertension, yale magonjwa yanafanya mtu immunity yake haijakuwa strong enough, na msimu huu kwa sababu infections zina penetrate kwa urahisi kwa mwili wetu, unapata wako hali ya juu kupata magonjwa haya.
Wazee pia tunaweza kuweka katika kundi hili?
Wako upande wa yes, tunasema the elderly above 65 years, na wengi wao ndio utapata wako na ile tunasema underlying medical conditions ambayo inadhuru immunity yao, inarudi chini na inafanya wanakuwa katika ile hali ya kukuwa na immunity kwa potovu kidogo.
Okay. Felix, msimu kama huu, ushauri wako wa kwanza ni upi wakati unashauri watu kuhusiana na lishe yao? Kabla hatuja kwenda zaidi kuangalia tutumie hiki na hiki na hiki, unashauri ni vitu gani ambavyo tunafaa tuviweke karibu na vipi ambavyo tuvisongeze kando, maanake pengine vitakuwa havitusaidii katika msimu huu?
Shukran kwa huu mwaliko wako wa leo, na kabla niendelee sana, ningetaka kusema msemo watu hutumia sana kwa Kiingereza unasema an apple a day keeps the doctor away. Maana ya huu msemo sio apple peke yake. Inamaanisha ni zile virutubisho ama madini zenye unapata kutokana na hilo tunda la apple. Kama venye daktari amesema, umesikia akirejelea mara kwa mara immunity ama kinga ya mwili. Na wengine wetu wenye tunakumbuka COVID-19, maradhi ya COVID-19, unagundua ya kwamba kinga ya mwili ndo ilituokoa sisi watu wengi, kwa sababu ukiangalia matibabu walikuwa wanatumia haswa, ulikuwa unaambiwa sana sana kinga yako ya mwili ndo inaweza kusaidia kupigana na hayo maambukizi. Kwa hivyo leo nataka kufunza mtazamaji ni vyakula gani na ni virutubisho gani ama madini gani yenye ni muhimu sana kwa mwili kuweza kuimarisha kinga yake, whether kabla upate maambukizi ama wakati umepata maambukizi, kwa sababu ukiangalia pia daktari akikuja kwa matibabu utapata sana sana anajaribu kuangalia kumanage zile zinaitwa symptoms. Kwa hivyo inamaanisha bado kinga yako ndo itakusaidia kuweza kudhibiti hayo maradhi. Kwa hivyo leo tutaangalia virutubishi muhimu kama naweza kutaja. Ya kwanza ni aina za vitamini. Tutaongea kuhusu vitamin A na unaipata kwa chakula gani leo na inakusaidia aje. Tutaongea pia kuhusu vitamin C ama cha, ni pia vitamini nyingine muhimu sana kupigana na haya maambukizi ya magonjwa ya baridi. Tutaongea kuhusu pia vitamin C, vitamin E, sorry. Vitamin E pia ni muhimu sana na vitamin D. Pia kwa madini tutaongea kuhusu madini tatu. Moja inaitwa zinc, ingine inaitwa selenium, ingine inaitwa magnesium. Pia tutaongea kuhusu vitu zingine zenye kama protini, kwa sababu protini ndo chanzo kubwa ama ndo base ya kuweza kusaidia kutengeneza zile zinaitwa antibodies zenye zinasaidia mtu kupigana na maradhi ama ugonjwa wote. Pia tutaangalia probiotics. Nitaelezea kwa sababu umesikia daktari amesema huu msimu pia kuna magonjwa mengine ina affect digestive system. Kwa hivyo tutaona pia hizi tunaita probiotics inasaidia aje na unaipata kutokana na chakula gani. Tutaongea pia kuhusu omega 3 and omega 6 kwa sababu pia ina umuhimu sana venye amesema kuhusu mambo magonjwa yenye iko na kufura kwa mwili kama arthritis, inflammation. Tutajaribu kuangalia pia omega 3 na omega 6. Alafu kisha tutaweza kuangalia vinywaji. Ni aina gani ya vinywaji mtu anaweza kutumia kuweza kudhibiti hizi magonjwa wakati anazozipata.
Sawa sawa. Daktari, kuna hili swala tumelizungumzia sana la kinga ya mwili. Tunataka tuelewe mwili unajitetea namna gani ama kinga ya mwili inafanya kazi vipi ili kuweza kumkinga yule mtu kuweza kupata maambukizi mbalimbali katika mwili wake.
Mwili wetu vile umetengenezwa, kuna ile sehemu ambaye mwili wetu umetengenezwa ina way, kuna ile defense system ambayo umeita kinga, na iko na sehemu tofauti ambazo zimeshikana ili kutufanya kuzuia magonjwa ambayo tunasema ni germs, ama lugha ya Kiswahili vijidudu, vidudu tofauti. Kuna viruses, kuna bacteria, kuna fungal infections. Kwa hivyo kila siku sisi wote tuko na sehemu mbili ambazo zinatukinga magonjwa. Jambo la kwanza ni ile tumezaliwa nayo, na natumai tutaweza kuona picha fulani hapo. Ya kwanza watuwekee hiyo picha ili niweze kufafanua vizuri.
Watuwekee hiyo picha angalau pengine hiyo ya immune system.
Kwa hivyo ya kwanza ni ile umezaliwa nayo Mwanamisi, ile inaitwa innate immunity, na hii huwa haichagui ugonjwa fulani, inatukinga what we call general immunity. Hii tunasema jambo la kwanza ni barriers, ngozi yetu ambaye kila mtu ako nayo, umezaliwa nayo, inazuia magonjwa fulani ili isingie kwa mwili wakati wa baridi ama msimu wowote.
Barrier ingine ni mucus, na tutaweza kuangalia uko na mucus ambayo iko kwa pua, kwa sehemu ya tumbo, uko na mucus kwa sehemu ya mdomo, kule nyuma kwa throat. Hiyo ndio barrier ya pili yenye inazuia magonjwa yasiingie kwa mwili. Barrier ya tatu, Mwanamisi, ni acidity. Ile asidi ambayo tuko nayo kwa tumbo imetengenezwa kwa namna fulani ili isaidie germ inapoingia kwa tumbo yetu izuiwe isije ikadhuru afya yetu. Ukitoka kwa barriers, immunity ya pili umezaliwa nao kila mtu, tunasema ni cells. Na hapa tunaongea sana sana white blood cell kwa lugha ya Kimombo. Kila mtu ako nayo, na kazi ya hizo ambazo watu kikuja kwa hospitali tunakupima ile test, tunaangalia white blood cell. Kazi ya hiyo ni ugonjwa ikishaingia kwa damu, zinakuja, zinazunguka kwa mwili, zinapiga ile ugonjwa. Hiyo pia umezaliwa nayo. Laini ya tatu
Na kuna wengine ambao wana matatizo ya hizo seli.
Naam, na hiyo sasa inamaanisha wakiwa na matatizo ya seli zile, inamaanisha immunity yao inaenda chini. Na tukiweza kuwapima unapata kama hiyo immunity yao ya seli inafaa kuwa hadi 5, unapata wao maybe iko chini ya 5. Kwa hivyo inamaanisha immunity yao iko kiwango cha chini. Jambo lingine ni inflammation. Na hapo ndio tukiona zile picha tunasema kuna sehemu umetengenezewa na Mungu kwa mwili wako. Ya kwanza, for example, ni tonsils. Tukitoka hapo tuko na mambo inaitwa adenoids. Hizi zote kazi yake, Mwanamisi, ni kufanya uzuie ugonjwa unapokuja, zinatengeneza zile seli mingi zaidi na hiyo kufura kwao ili kuzuia ugonjwa isije ikaingia. Hizo ni zile umezaliwa nazo. Laini ya pili ni zile unaacquire katika maisha, na hiyo ni kwa ufupi ni kusema unapokuwa duniani tunakupea vaccination. Na ndio maana sasa tuko na kampeni ya vaccination zinaendelea. Kama wewe ni mtu mzima unafanyiwa vaccination ya flu vaccine. Kazi ya hizi vaccination ni kukupea ile kinga ambayo hukuzaliwa nayo. Na hiyo inakuja vipi? Tunakupea hizi vitu ili mwili itengeneze, na si lazima hata upewe kwa hospitali. Zingine ni wewe kukuwa na ugonjwa. For example, umekuwa Mwanamisi kwa ofisi ukakutana na virus fulani, mwili yako inatengeneza kinga ambayo inaitwa antibodies. Hiyo kuzaliwa nayo, lakini umeitengeneza ili next time ukipata hiyo infection, mwili iko na memory ambayo inapigana na ugonjwa ule. Kwa hivyo kuna hiyo kinga aina mbili, kuna ile umezaliwa nayo na kuna ile ambayo unaleta ambayo inaitwa acquired or adaptive immunity. So ni vizuri tuelewe hizo mbili.
Sasa daktari, ukizungumza kuhusu hizo antibodies zikijitengeneza, zinajitengeneza ndani ya mwili ama kuna vitu ambavyo lazima tuwe tuna uzoefu wa kuvitumia ambavyo vitatusaidia kutengeneza wakati kutakapokuwa kumetokea maradhi ambayo tutasema ni kama adui, itakuwa tuko tayari kupigana naye?
Yes. Kwa hizi immunity mbili zote zile ile umezaliwa nayo na hii umeacquire katika maisha, kuna vitu lazima uzikuwa unazifanya ili uweze kufanya hiyo immunity izidi kukoma.
Okay.
Ndio maana mtoto mdogo akizaliwa immunity yake haijakomaa kabisa. Ndio maana tumesema grupu ambayo inaafektiwa sana msimu wa baridi ni watoto wadogo. Na hata wazazi wengi ambao wako na shida ya magonjwa haya ambayo tumeyataja, utapata ni kwa sababu mtoto ameleta kutoka shuleni. Watoto wanapoendelea kukomaa, kuna mambo ambayo tutayataja kwa zaidi kupitia kwa daktari mwenzangu Felix, ambayo ukiyafanya zaidi on top of nutrition, kuna mengi tutayataja yanaongeza ile immunity yako ikomae kwa uzaidi. Kwa hivyo kama ni mtoto mdogo kuna hayo mambo yatafanyika, na kama ni mtu mzima pia ukiyafanya kila siku, ile immunity yako umezaliwa nayo na ile umeweza kudevelop inakuwa kwa zaidi. Na usisahau vaccination. Ndio maana mtu anapitishwa through hizo vaccination zote akiwa mdogo na pia akiwa mzima, kuna vaccine tunafanya ili immunity iendelee kufanyiwa ikomae kwa kasi zaidi.
Okay, naarifiwa kwamba ile picha ambayo ulikuwa tunataka tuizungumzie ya mfumo wa kinga iko tayari. Mwelekezi wangu MJ, hiyo ya immune system kama tunaweza kuipata ndio ili daktari aweze kuiangalia vizuri.
Tunaweza anzia hii Mwanamisi. Sijui kama you can use this.
Sawa sawa, huku akiendelea kuiweka, tunataka tuelewe, manake kuna viungo mbalimbali ambavyo ulikuwa umetueleza, viungo mbalimbali ulikuwa umetueleza, na hivi kama vile ulivyosema ni kwamba immunity ya mtoto akiwa amezaliwa bado haijakomaa. Sasa hivi tunavyoviona hapa itakuwa ni kwa mtu mzima pekee ama pia vitakuwa viko kwa upande wa watoto?
Ni upande wa mtu mzima na kwa upande wa mtoto pia. Kwa hivyo sisi wote tunapoendelea kuishi duniani lazima tunaendelea kufanya ile immunity yetu endelee kuzidi komaa. Ni venye kwa watoto wadogo, hiyo picha ambayo nitaonyesha baadaye, hiyo viungo vyao, the adenoid sinuses, the spleen haijakomaa kabisa. Lakini ukiangalia hivi Mwanamisi kwa ufupi, jamu inapoingia kwa mwili inaingia kutokea sehemu ya mapua, ukiangalia pua hapa ama kwa mdomo. Hiyo jamu inapokuja kama ni virus ama bakteria inateremka Na sana sana msimu wa baridi, acha niseme hivi, kuna unyevu ile tunaita humidity. Humidity wakati wa kawaida inakuwa asilimia 70 hadi 80, 70 to 80% humidity kwa environment. Msimu huu wa baridi ile unyevu inateremka chini ya 50%. Nataka tushikane hapo. Ikiwa chini ya asilimia 50 ni kumaanisha ile dryness inafanya hii sehemu ya kwanza yenye unaona hapa kwa picha zetu, ile dryness inafanya kunakuwa na injury katika ile layer tumesema mucus layer. Na kwa sababu hiyo ndio maana ya magonjwa ambayo kuna viruses sana sana kama hiyo nimetaja inaleta common cold ambayo inaitwa rhinovirus, a common one, ile inaitwa flu yenye inaitwa influenza, zikikuja zipate ule unyevu umeteremka, kwa sababu ya ile damage yenye imefanyika hapa, zile germs, hiyo vidudu vinaingia kwa mwili kwa urahisi. Na ikiingia hivyo inateremka, inaweza teremka ikuje hii sehemu ya sinuses, kwa mapua hapo juu sinuses, ikikuja hapa chini kuna tonsils, ikikuja chini ya tonsils kuna pharynx, na inapofikia hii level ya pharynx, larynx, kiteremka chini, tunasema hiyo kiwango ya infection imekuwa kwa zaidi, ndio inaweza kuja sasa idhuru mapafu. Kwa hivyo kumbuka ya kwamba kwa sababu ile unyevu umekuwa, ile humidity imeteremka, kuna ile basically ukavu, ile yes, ndio ilikuwa ni kinga.
Sasa huo unyevunyevu ndio ulikuwa ni kinga ambao unakinga mwili wakati huo.
Ndio maana sasa mtu unapopata infection hiyo, pia tutaona ya kwamba mwili inajaribu kutengeneza ile mucus kwa wingi, ili jaribu kufanya ile infection itoke kwa mwili. Kwa hivyo hata tunapoangalia zile vitu ambazo utafanya katika maisha ikusaidie kufight zile infection ama kinga ipande, ni vitu zitasaidia hii sehemu. Tuende ile picha ya pili ili tuone sehemu tofauti ambazo tumetengenezewa za kupinga magonjwa kwa mwili. Ukiangalia hivi, kuna mucus ambayo tumesema ni sehemu ya kwanza ya barrier. Ngine hapa ni skin ambayo kila mtu ako nayo, na najua daktari mwenzangu Felix ataweza kuzungumzia hii ni mambo gani yanayafanya hizi viungo kila siku mtoto na mtu mzima ziendelee kukomaa. Kuna tonsils ambazo kazi yao ni kutengeneza barrier ya kwanza ni infection isiweze kupita, ndio maana zinafura mtu ukiwa na infection. Kwa hivyo ile kufura ni kitu mzuri yenye inafaa isaidie mtazamaji, ili ukipata mtoto wako tonsils zimefura ni ishara ya kwamba kuna infection, hizo tonsils zinajaribu kuzuia isiingie. Na hiyo kufura pia ya adenoids na tonsils ni kufanya ile kufura itengeneze seli mingi ambazo zinaenda kupiga ile infection itoke kwa mwili. Sehemu nyingine ni spleen ambayo hatutazungumzia, tuko na lymph nodes, tuko na hii white blood cell, na kwa tumbo pia ziko hivyo hivyo. Kuna mucus na kuna seli kwa tumbo ambazo kazi yao ni kuzuia magonjwa yasije yakaingia kwa mwili. Kwa hivyo mwili yetu imetengeneza hivyo, kazi yake ni kukaa kama jeshi ya kupiga magonjwa yasije yakadhuru seli zetu kwa mwili.
Daktari, mara nyingine ukipeleka mtoto hospitali anashikwa hapa, ama hata we mwenyewe pia ukimgusa hapa unasikia kuna vitu vimefura. Sasa pengine pia hivyo ndio dalili ya kwamba kuna maambukizi yanakuja na anajaribu kutafuta kinga yake.
Naam, hizo ndio tunaita lymph nodes sasa ambazo nimezionyesha hapo. Kazi ya hizo ni kujaribu kufanya immunity ya huyu mtoto itengeneze seli za kupiga ugonjwa kwa mwili. Kwa hivyo ukiona imefura, hiyo ni ishara ya kwanza kuna infection ambayo imeingia kwa mwili. Naam.
Sawa sawa. Felix, tuje kwako sasa. Daktari ashatueleza kuhusiana na kinga. Pengine tuanze na kinga ya ngozi. Maanake baridi, wakati wa baridi kama hii utakuta kitu cha kwanza ambacho tunasikia tunaathirika ni ngozi, mpaka mtu anataka kujifanya tu awe anasikia joto. Ni vitu gani ambavyo tukivitumia kwa wingi vitaweza kutusaidia na kukinga ngozi zetu dhidi ya kukauka kupita kiasi na pia kutosikia baridi? Wakati mwingine unaweza sikia baridi mpaka ukasikia ni kama wachomeka.
Kwanza kabisa kabla nirejelee, leo Mwanahamisi umeleta mazungumzo yenye ni muhimu sana. Kwa sababu nasema kuna mtu tunamtambua hadi daktari hapa hivi aliishi miaka za kitambo sana, alikuwa anaitwa Hippocrates. Na kuna msemo wake maalum sana ulikuwa unasema let food be the medicine or it will be the other way round. The medicine will be your food. Na kwa hivyo mazungumzo, that's why nasema haya mazungumzo tuko nayo leo ni mazungumzo muhimu sana, kwa sababu tunajaribu kuangalia jinsi lishe bora inaweza kutusaidia kuweza kuhakikisha ya kwamba kinga yetu ya mwili iko na uwezo wa kuweza kustahimili maambukizi na kuweza pia kusaidia kupambana na maambukizi. Kwa hivyo tukikuja kwa swali yako ya kuhusu ngozi, kwanza ningesema ya kwamba chakula zote zenye tuko nazo ni muhimu kwa mwili ya binadamu, kwa sababu kila chakula tunakula iko na manufaa yake tofauti.
Kwa sababu gani? Tukiangalia kwa mfano, tukiamua ukule labda protini mingi na ukose kukula wanga, mwili itajaribu kutumia protini kujaribu kutengeneza wanga ndio ikupatie nguvu. Kwa hivyo kutakuwa na kugawanyika kwa hizo vyakula ama hizo virutubisho umepata. Lakini kwa ngozi yetu sana sana vitu zenye ukuwa muhimu sana sana ni vitu tatu. Kitu ya kwanza ni protini. Kwa sababu ngozi yetu ama muscles tissue ya binadamu inahitaji protini ndio iweze kutengenezwa. Na protini unaweza kuipata kwa aina mbili ya chakula. Sana sana unaweza ipata kwa chakula, vyakula vinatokana na wanyama. So tuseme kwa mfano aina yote ya nyama ama tuseme vitu kama mayai, unaweza kuipata pale hivyo, na pia kwa mimea. Kwa hivyo inamaanisha vitu kama labda maharagwe, labda kunde, labda mbaazi, unaweza kupata pia protini kutoka kwa hizo chakula, na pia maziwa. Hizo ndio aina tunaweza sema aina mbili tatu ya chakula zenye zinaweza kutusaidia kupata protini. Kwa hivyo inamaanisha huu msimu ni vyema sana kuhakikisha kwamba kila siku at least kama kuna uwezo unapata moja ama mbili ya hizo chakula zenye tunataja hapo hivyo. Na kulingana na taaluma yangu pale hivyo hospitali St. Francis wakati nafanya kazi, unaulizanga mtu anakuambia labda hajakula hizo chakula. Ukijaribu kutathmini kutoka asubuhi mpaka jioni, unapata labda kwa chakula zake hajapata hizo chakula kwa sasa hivi.
Uchumi.
Lakini saa zingine sio uchumi, kwa sababu wacha tuangalie maharagwe 20 kulingana na soko zingine hapa hivi kwa hawa tunaita mama mboga.
Si paka wewe unayo pia. Anyway, sijaribu kutetea
Najaribu kuangalia ya kwamba ukiangalia labda nyama, kuna mwenye ni sawa atasema nyama sina uwezo. Lakini at least kama una uwezo wa nyama, jaribu kutafuta labda hii maharagwe, unaona, ama mayai shilingi 10, 11 unaweza pia pata mayai, kwa sababu tumesema pia mayai ni protini.
maharagwe. Naam.
Omena pia ni aina ya protini. Kwa hivyo kuna chakula zenye unaweza kujaribu kutafuta. So tumesema protini ni kitu ya kwanza kuimarisha ngozi yako. Ni vizuri pia venye nasema protini, kunaweza kukuwa na tahadhari kwa wale wenye wako na allergy za protini. Kwa sababu wakati unakula chakula kiko cha protini na mwili yako labda iko na hiyo allergy, ngozi huchipuka, na kuchipuka inafanya pia kinga yako inakuwa compromised further, kwa sababu venye daktari alisema pia ngozi ni inasaidia kwa kinga, vidudu zinaweza pia ingia kupitia ngozi wakati imechipuka chipuka. Kwa hivyo ni mzuri pia uangalie kama ujaribu kuchunguza kama uko na shida yote ya allergy kwa hizi protein, kwa sababu ni moja ya chakula zenye tunajua zinapea watu allergy. Number 2, ngozi yetu hutaka kukua sana sana moist ama kukua iko na unyevunyevu fulani. Na kukoza huo unyevu ifanye ikauke, kisha unasikia kujikuna na kisha inakatika katika, na bado hiyo tena inakuweka kwa hatari ya kupata maambukizi kupitia kwa ngozi. Kwa hivyo inamaanisha nini? Pia lazima ujaribu kuhakikisha ya kwamba unapata maji ya kutosha kwa mwili. Na maji ya kutosha kwa mwili, njia rahisi tu ya kuelezea ni kwamba kama uko na kilo 60 kukuja chini, at least lita 2, hizo ni glass kama 8 za maji. Kama uko na kilo 60 kwenda mpaka 100, at least between 2.5 and 3 liters. Kilo zako zinafaa kujaribu kusaidia kuweza kujua ni kiwango gapi ya maji unafaa kukunywa kwa kila siku. Kisha tunaenda sasa kwa zile vitu watu wanatumia vipondozi mingi sana sana siku hizi. Watu wanapaka vitu zingine hata zinafanya ngozi pia inapata labda ina react kwa hizo vitu, ama labda pia iko na kemikali fulani yenye inadhuru ngozi. Na ngozi apart from kinga ni muhimu sana, kwa sababu ukiangalia kama vitamin moja tutaongelea kuhusu, yani sema inaitwa vitamin D, ngozi yetu haswa hutusaidia kutengeneza vitamin D. Kitu tu inahitaji ni jua kuguza ngozi yako, kwa sababu kuna aina ya mafuta iko chini ya ngozi, ikiguza jua inatengeneza vitamin D. Kwa hivyo pia inatusaidia kutengeneza virutubisho zingine kama vitamin D. Kwa hivyo apart from kinga iko na manufaa mengine.
Okay. Sawa sawa, wacha tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea. Tumeshatoka kwa ngozi, sasa tuje katika sehemu nyingine ambazo tujue ni vitu gani ambavyo tukitumia tunaweza kuwa tunajikinga dhidi ya maambukizi ambayo yanatokea mara nyingi wakati wa msimu wa baridi. Tunapumzika kidogo mtazamaji, lakini iwapo utakuwa una swali lolote, fursa ndiyo hii, zungumza nami kupitia 22422, kisha baadaye tutafungua laini za simu ili uweze kuuliza wataalamu wetu moja kwa moja yale ambayo utakuwa unahitaji majibu. Kwa sasa usende mbali.